Umma ukishaamua ushaamua, sawa sawa. Umma ukishaamua, umma ukishaamua, umma ukishaamua. Kwa hivyo wito wangu ni ule ule, wananchi na hasa vijana, kuweni tayari, sawa sawa. Wakati ukifika, mkisikia tu la mgambo la mgambo, kila mtu awe tayari kutoka, sawa sawa. Kila mmoja awe tayari nini? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana na washukuruni. Hatukubali, hatukubali kabisa. Maana mwisho mwisho anasema kuna watu wanataka lazima waingie kwenye bunge. Sasa kama wanataka kuingia kwenye bunge, waende kwenye uchaguzi wapigwe kura, lakini hapana, wapelekwe kwa njia ya mkato, kwa mezani. Wanamtaka kwa mfano Mbarawa mkoani kwamba lazima apite ili awe eti makamu wa pili wa rais, eti makamu wa pili wa rais. Makamu wa pili wa rais anatoka ACT Wazalendo. Don't fool yourself, Magufuli. Don't fool yourself. Halafu anamleta mgombea ambaye anajua akisema sikufanya hili yuko tayari kufanya. Sawa sawa. Sawa sawa. Magufuli anaamini eti kwamba haya matatizo yote ya muungano yataondoshwa kwa kuwa na serikali moja. Ndio imani yake hiyo. Kwa hivyo anataka kwa nguvu, kwa ima faima, apate thuluthi mbili ya wabunge Zanzibar kwa mambo mawili. Moja, ili katiba ibadilishwe aweze kuendelea kuwa rais maisha yake. Kwa sasa hivi ndivyo hawezi mpaka katiba ibadilishwe. Pamoja mkataa mesitaki, si kweli, anataka kweli kweli. Na hao wanaosema kama hawana ruhusa yake wasingethubutu kusema. Hilo la kwanza. La pili, basi ipitishwe azimio la bunge kwamba hakuna haja Zanzibar kwa na serikali yake. Hakuna haja Zanzibar kwa nini? Serikali yake. Hiyo serikali moja tu. Serikali moja tu. Ili Mzanzibari akipanda na kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Tena msidhani mtakuwa na mikoa mitano, mkoa mmoja na wilaya mbili, wilaya ya Pemba na wilaya ya Unguja. Hilo ndo lengo lake. Wananchi mko tayari? Wananchi mko tayari? Wananchi mko tayari? Namwambia Magufuli, kama kakusudia kuua, ua. Kama unakusudia kuua, ua. Eti wanatujibu sawa sawa, eti wanatujibu. Jana Dodoma, mwambieni kama si watu wafanya kazi kulazimishwa, vikosi kulazimishwa, magari kupita mote katika majimbo yote ya Dodoma, basi ingekuwa ni aibu kubwa sana kwa sisi, ingekuwa ni aibu sana. Kwa hivyo tunaposema Watanzania wamechoka CCM, sio Unguja na Pemba tu, lakini Tanzania nzima. Sawa sawa. Ndugu wananchi, siku ya kujieleza mimi kwa nini nakupenda urais Na nini nitawafanyia Wazanzibari na nchi yetu. Ni siku ya kufungua kampeni. Sasa siku hiyo Salim Bimani munipe 2 hours.